CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Sisi kama wanawake wa wilaya ya Momba hatuna mradi wowote unaoweza kutusaidia kama wilaya. Tuna miradi kwenye kata, tuna miradi kwenye matawi, lakini sisi kama wilaya hatuna mradi wowote, kwa sababu wewe ni mbunge msikivu, mbunge makini, mbunge unaojali chama na jumuiya zake. Hawa waliokaa hapa, mheshimiwa mbunge, wana pikipiki, lakini sisi kama wilaya tumekuja na bajaji. Jamani, hamna pikipiki? Mwemwe mnajibu, hamna pikipiki kwenye kata zenu? Sisi kama wilaya, katibu wangu amekuja na bajaji, sisi wengine tumekuja na bodaboda. Kwa nini? Hata bodaboda tu ya UWT hatuna, lakini pia hatuna mradi wowote. Hapa walipo wamewezeshana kwenye miradi yao, mmetuwezesha sisi wa wilaya Joyce. Lakini nyie mkisema tunaenda kwenye kikao cha wilaya mnapata hata 1000 moja. Sisi mheshimiwa, tusipojibana wenyewe na kujikaza, hata kusafiri tunashindwa. Tukuombe sasa, maana wewe ni mtu makini, mtu msikivu, mtu tunayekutegemea. Tulikuwa tunatamani hata sisi kama wilaya tunaweza tukapata hata mradi mdogo tu wa kutuwezesha. Muda mwingine tunapokuwa na vikao mpaka napata shida, hawa wataniazimia vibaya hawa, maana vikao vyao vyote usipotuwezesha wewe ni njaa ya jumla jumla. Tukaenda kwa Kataba naye anasema mimi sina hela, sina, mimi nimekuja kwenu. Kwa hiyo tunafanya vikao na njaa kwa sababu hatuna mradi wowote. Kwa tunaomba tunaweza tukapata hata bodaboda ya kufanya kazi kama ya jumuiya, au tukapata hata mashine tu ya kusaga, mradi mdogo mdogo, angalau tu wilaya iwe na mahali pa kuangalia jicho kwamba sisi tunaweza tukafanya hili kama wilaya. CCM oye!
Kwa hiyo hiyo ni ahadi yangu na mimi nitaitimiza. Sijui, lakini nitaitimiza. Uhakika wa kutimiza ninao. Leteni mradi. Mnataka tufungue kiwanda, mnataka sisi tufungue shamba, mnataka sisi tufanye kitu gani kwa ajili ya wanawake? Nitafanya mimi mbunge wa jimbo la Kilolo. Na kuhusu usafiri, katibu mwenyewe amesikia na mimi nimesikia. Umenipa kazi ya kufanya. Umenipa kazi kubwa sana ya kufanya. Hili nisiliahidi moja kwa moja. Acha nikutane na mimi na wadau wako, tuone tutafanya nini. Naamini tutafanya kitu, na tunaweza tukafanya kitu kikubwa mpaka nchi ikashangaa. Kwa hiyo nyinyi nipeni muda, nimeomba muda, nipeni muda. Mwenyekiti, umenielewa hii niliyoyasema?
Nimekuelewa.
Wanasema ukifurahi usiahidi. Mimi sijaahidi, lakini naamini tutafanya. Mimi tayari nimeshajua cha kufanya. Acha nifanye. Wakati mwingine watu wanatakiwa kuwashtukiza tu. Wanakaa siku wanashtuka, yamekuwa haya tena. Naambia safari ndio inaendelea. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nikalisema.
Kama ulikuwa na kundi huko nyuma, tunaomba sasa tuelekee kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Hatutaki kusikia mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, tunataka tusikie sisi ni wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi oye!